Kesi dhidi ya mkewe marehemu mfanyabiashara Tob Cohen, Sarah Wairimu, huenda ikachukua mkondo mpya endapo ombi lake kupitia wakili wake Philip Murgor kwa kiongozi wa mashtaka Noordin Haji litakubaliwa. Madai kuwa ushahidi uliowasilishwa na aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa DCI George Kinoti ulikuwa wa kupangwa yameibuka.
He was no longer acting in the interest of the administration of justice, but pursuing personal vendetta, personal goals, and sometimes for clear benefit to himself.
Hivi sasa wanataka kesi iondolewe na uchunguzi mpya uanzishwe bila kutumia ushahidi wowote uliowasilishwa na Kinoti.
I do appeal to the DPP if he can look into this case and see that there is reason to look deeper. I am saddened when I think that the same people who are supposed to be protecting us are the same people who are fabricating falsehoods to get us into positions for probably their own benefit.
Vilevile wanataka Kinoti ashtakiwe kwa kuwa na njama isiyojulikana na kesi hiyo kwa kujihusisha kwa kile wanachodai ni upangaji ushahidi.
The fact that Mr. Gachomo can say he ordered him to append his signature to a false, very, very lengthy affidavit is a crime in itself for which Mr. Kinoti should be prosecuted. It is a clear offense.
Iwapo uchunguzi mpya utaanzishwa, mjane Sarah Wairimu anaomba aruhusiwe kutumia nyumba aliyomiliki.
We would be asking for an immediate release of her jointly owned matrimonial home, together with all the contents, cars and everything else, to her.
Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.